Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
E bana, mambo vipi? Kwa majina naitwa PresenterDax. Karibu katika YouTube channel yetu. Kama wewe ndio mara yako ya kwanza unatembelea YouTube channel yetu ya PresenterDax, cha kufanya make sure una subscribe, lakini pia kama wewe tayari umeshafanya hivyo, nichukue nafasi hii kusema asante. Moja ya story kubwa ambayo this time nakusogezea kutokea hapa katika YouTube channel yetu ya PresenterDax ni story ambayo inamhusu msanii GIGY Money. Hii ni flashback story, so ni kisa ambacho kimeshatokea katika maisha yake since way back. Na tukimzungumzia GIGY Money ni msanii fulani ambaye ni black and white, so ukimzingua na pia atakuzingua, ukishow love kwake na pia atashow love kwako, lakini pia ukitokea katika jambo lake na pia atatokea kwenye jambo lako. Akikualika kwenye event yake hujaenda, na pia ustarajie kwamba siku utamwalika katika event yako kwamba atakuja. So ni mtu fulani ambaye amenyoka. Yes, siku zote amekuwa anaweka wazi ya kwamba yeye atamsupport mtu ambaye amekuwa akimsupport. Lakini pia ni mtu fulani ambaye vitu vingi vimewahi kuhappen katika maisha yake, ikiwemo kuvuja kwa connection yake ambayo kiukweli ilimuumiza sana. So hivi ni vitu ambavyo vimekuwa viki happen. Lakini pia GIGY Money anashare story ambayo kiukweli huwa akiisimulia huwa inamuuma sana na kumtia uchungu mpaka inapelekea yeye anamwaga machozi, hasa pale ambapo anakuwa akielezea story hiyo. GIGY Money anashare kwamba miaka kadhaa nyuma, kipindi ambapo yeye ni nothing, hana cha kufanya katika maisha yake wala hana kitu chochote ambacho kinamuingizia mkwanja. Anakwambia kwamba mama yake mzazi ambaye yupo naye till this time alikuwa amekopa fedha shilingi milioni 5. So ikawa inahitajika mama yake huyo aweze kufanya marejesho ya pesa ile ambayo alikuwa amekopa. Na that time GIGY Money akirudi maskani kwao alikuwa akimkuta mama yake mzazi akiwa ni mtu ambaye hana mawazo, hana amani wala hana raha ya aina yoyote. Ambapo GIGY Money akaa akimuuliza mama, wewe unaonekana ni mtu mwenye stress. Mama yake akamwambia kwamba kuna fedha ambazo mimi nilikopa ambazo ni milioni 5, hivyo inahitajika marejesho, kitu ambacho kilipelekea msanii GIGY Money so kuchukua maamuzi magumu mpaka kufikia hatua ya kwenda kujiuza kwa wanaume, ni mradi tu afanikishe kupata pesa ambayo ingeweza kurejesha furaha ya mamake mzazi. So GIGY Money anadai ya kwamba kwa kipindi hicho ambapo anachukua maamuzi ya kwenda kujiuza kwa wanaume ni mradi tu apate pesa hiyo, anadai ya kwamba hakuwa na namna yoyote wala hakuwa na mchongo wote ambao angeweza kufanya kwa kipindi kile ili aweze kutengeneza fedha ambayo ingeweza kumsaidia mama yake mzazi. So aliamua kuchukua maamuzi hayo magumu ambayo leo hii akikumbuka huwa anaumia sana, lakini that time alipambana na ikafika muda akaweza ku clear lile deni la milioni 5 la marejesho kwa mama yake, na hicho ndio kitu ambacho yeye huwa akikifikiria katika maisha yake kinamuumiza sana. Wewe ambao unanisikiza this time kutoka katika YouTube channel yetu PresenterDax, umewahi kufanya kitu gani riski kwa ajili ya familia yako ambacho mpaka leo hii ukifikiria huwa kinakuumiza? Niachie maoni yako hapa chini katika uwanja wa comment section uniambie. Kama nilivyokuambia before, mimi naitwa PresenterDax. Usisahau kunifollow kwenye kurasa zangu za social network kama Facebook, Instagram pamoja na TikTok, natumia jina moja tu, yani PresenterDax. Bye bye, tukutane wakati mwingine kwa mastori mengi makali kutokea hapa hapa PresenterDax.